Wanawasubiri kule Mbeya.
Wale kwa Simba hawawezi kusumbua. Wanaosumbua hawa Yanga kwa sababu wanawakamiaga sana, lakini wale kwa Simba na hakika dakika ya 5 ya 7 ya 8 washakula chuma mbili au chuma tatu.
Mchezaji wa Yanga leo aliyekuvutia leo?
Kwa leo yule anaitwa nani, si Naji namba 19 yule, manake unajua ukiwa timu sio ya kwako wachezaji wako huwezi kuwajua kwa majina mengi.
Doumbia.
Na Yesu ni Doumbia. Yule mchezaji mzuri sana. Wakiweza kumtumia ipasavyo ni mzuri, lakini wengine hamna kitu.
Kina namna Kouma.
Hamna kitu mule. Ndio yaani usajili wa Yanga safari mchezaji mmoja ndio ambaye namkubali, lakini wengine wote manyanga tu.
Umemwona Boyeli huyu amekiwasha.
Boyeli naye kidogo at least aanza kuzoea, kwa sababu yeye Boyeli ni mgeni kwenye ligi ya Bongo, lakini leo amepelekwa uwanja ambao hajawahi kuutumia na ameutumia ipasavyo na amecheza vizuri kushinda hata wao ambao ni wenyeji wa ule uwanja. Mimi nadhani leo propaganda nyingi kwenye mtandao watazungumzia kwamba sisi tumetoka sare kwa sababu ya uwanja, mpira ukituliza unakuwa unaruka upande wa pili, lakini hiyo sio sababu. Sababu wewe ukikuta uwanja una mawe una nini, unatakiwa upambane, ukutana na adui unatakiwa upambana naye kuhakikisha wewe unashinda na sio kushinda.
Man of the match leo kwenye mechi ya leo Mbeya City na Young Africans,
Mimi leo nitampa golikipa tu basi.
Diarra.
Golikipa wa Mbeya City sio Diarra.
Kakolanya.
Kakolanya mtu mbaya anaruka yani, kwanza akiruka na mpira, akioshaona mpira ushakuja juu, yeye mwenyewe kwanza anaanza kwanza kuruka na anaganda juu kama ile kama dakika 7 hivi. Kuna ile nini, kuna nini nyimbo moja anasema ganda si Uganda. Kwa hiyo alikuwa anaganda kuhakikisha mpira naye ukifika anachukua kama smaku.
Kama Spiderman yule wa Simba.
Kidogo anaanza kumfikia fikia Spiderman, pimpi kama kidogo anaanza kuja kuja.
Umemwona Diarra yule?
Diarra kwa nikuva yao hamna, yani ile pale hamna kitu. Wewe ukiangalia sasa hivi yule sasa hivi kama sasa hivi mechi ishaisha na umeshatoka uwanjani. Na hisi sasa hivi ushamtumbukiza kwenye jaba la maji, amwekewa barafu ili viungo vikae sawa, kwa sababu leo amekutana na moto mkali sana. Yaani kapelekwa moto mpaka mwenyewe kasalenda. Sababu dakika ya mwisho alikuwa amefinywa na kama mpaka msamaha bana usinifunge. Yule mshambuliaji akasema basi, akasema msamaha. Kweli akaamua kumwachia kidogo, akaupiga ule mpira, then ukarudi ulikotoka.
Yanga wanaanzaga hivi hivi afu wanachukua ubingwa.
Mimi nakwambia safari hii nafasi ya 7 ya 5 na wahusu. Yanga safari hii wanapotiana.
Tunaona kimataifa wanavyofanya vizuri.
Kimataifa wanakutana ile timu.